Moja kwa moja tunaungana na Hussein Masanza, afisa habari wa Singida Black Stars, baada ya kukusomea andiko ambalo limewekwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Singida Black Stars, na hatimaye mkuu wa kitengo sasa tunaye live. Bwana ndugu yangu, habari yako kwanza na habari za huko uliko?
Habari yangu mimi njema sana ndugu yangu Maziku. Niko vizuri kweli kweli baada ya kuifanya kazi nzito ya kutoa taarifa nzito kwa Watanzania.
Hii imekuwaje? Kwani taarifa kwa makubaliano ya viongozi wazito kabisa, watu wanataka kuelewa Masanza.
Na kupata kwa shida kidogo Maziku.
Nasema kumekuwa na maswali mengi Masanza kuhusiana na makubaliano yaliyoelezwa hapo baina ya viongozi wazito, kwa maana ya mlezi wa Singida na rais wa heshima wa Simba, ndio wamekubaliana hiyo biashara. Labda uifafanue imekaaje hapo?
Kwanza ni kweli nithibitishe tumetoa taarifa hiyo ya kumruhusu mchezaji wetu kujiunga na klabu ya Simba kwa uhamisho wa kudumu kwa makubaliano maalum. Na hapo kwenye makubaliano maalum ndo kwenye swali, si ndio?
Ndivyo ilivyo, ndo swali langu lilipo hapo.
Kama taarifa inavyoeleza ni makubaliano kati ya mlezi wa klabu yetu ambaye ni Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, na rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Kisha makubaliano hayo yakaidhinishwa na uongozi wa klabu zote mbili, na ndio maana jambo likafanyika. Kwa hiyo ni makubaliano ya, nachoweza kusema ni fair play, labda niseme hivyo kwa sababu Mheshimiwa Dr. Mwigulu ni kiongozi na ni kiongozi wa watu wote. Kwa hiyo amekuwa na mchango mkubwa, pia ni mwanasoka, ni mpenzi na mdau mkubwa sana wa mpira wa miguu kwa vitendo. So kufanya hivyo ni sehemu nadhani ya utashi ambao alikuwa nao na akaushawishi uongozi wa klabu yetu. Tukaona nia njema kwa sababu pia inaenda kutoa fursa kwa mchezaji na kuboresha mahusiano baina ya klabu zetu kwa maana ya Simba Sports Club na Singida Black Stars. So kwetu sisi kama Singida tumelipokea vizuri na ndio maana tumesonga nalo mbele na limeenda hivyo.
Labda Hussein Masanza tuambie gharama sasa ya usajili ambayo imefanyika hapo na utaratibu wa usajili ulivyofanyika, Hussein Masanza.
Swali zuri sana. Kwanza naomba nifafanue kidogo hapo. Watanzania wasifikiri niliwadanganya nilivyosema kwamba hakuna timu Tanzania inaweza kumnunua Jonathan Sowah kutoka Singida Black Stars. Wala sikudanganya.
Ndio.
Thamani ya Jonathan Sowah ya kuvunja mkataba, sisi kama club tulimthaminisha kwa dola za Kimarekani milioni 1, na hivyo klabu ambayo ingetaka kufanya biashara na Singida, kwa sababu bado alikuwa na mkataba na timu yetu, ilikuwa inalazimika kulipa kiasi hicho cha pesa ambazo ni takriban bilioni 2.6 za Kitanzania. Sasa kilichofanyika si kwa maana ya kwa sababu nilisema hivyo basi kilichofanyika ndio hivyo, hapana. Hakuna biashara yoyote ya kifedha iliyofanyika kati ya Singida Black Stars na Simba Sports Club. Hakuna. Yaani hakuna fedha yoyote ambayo Simba imeilipa Singida kuweza kumpata Jonathan Sowah. Lakini kama uongozi, baada ya kuona hawa mlezi wetu pamoja na rais wa klabu ya Simba wameshaelewana na wameileta kwa viongozi, tulichokifanya, kwa sababu Sowah ni mchezaji professional, ni mchezaji ambaye amesha prove ni mchezaji wa namna gani, wa daraja gani. Kwa hiyo tuliwaambia wazungumze na mchezaji moja kwa moja, wakubaliane. Kama mchezaji ataridhia kwenye makubaliano hayo, basi sisi hatutakuwa na hiana, tutamruhusu, na ndicho kilichofanyika. Kwa hiyo Simba walizungumza na mchezaji, wakakubaliana waliokubaliana, na mchezaji akasaini. Kwa hiyo na sisi ilipokuja kwetu, tulichokifanya ni kutoa ruhusa ya mchezaji kwenda kujiunga na Simba pasipo na malipo yoyote kwa klabu.
Tafsiri yake Hussein Masanza, Jonathan Sowah, nyinyi klabu yenu mmemtoa bure kuelekea Simba Sports.
Unaweza ukatumia lugha hiyo. Tumemtoa bure kabisa, na kama nilivyoeleza ni utashi wa viongozi. Lakini pia sisi tunaitazama kama fursa ya kuimarisha mahusiano yetu, na tunampongeza sana kiongozi wetu, mlezi wetu Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba kwa kuendelea kuonesha kwa mfano kwamba yeye ni mdau mkubwa na ni kiongozi wa wote. Na hili jambo ndugu yangu Maziku,
Ndio.
watu wanaweza wakafikiri labda Mheshimiwa labda amefanya hili jambo kwa mara ya kwanza. Labda niwakumbushe tu, pengine kwa sababu haikuwahi kuzungumzwa, lakini kuna wakati Simba walienda Afrika ya Kusini, si ndio?
Ndivyo.
Walienda kwa kupatiwa ndege na serikali. Na baada ya hapo kuna taarifa ilitoka kwa rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji akiishukuru serikali kupitia Wizara ya Fedha.
Ndivyo.
Sasa Wizara ya Fedha iko chini ya nani?
Na kufuatilia vizuri Hussein Masanza,
Naam kaka.
ipo chini ya mlezi wa Singida Black Stars.
Sahihi kabisa. Hata safari ya mechi ya Simba na RS Berkane kule Morocco alitoa mchango wake hali kadhalika. Safari pia ya Simba kuweka kambi pale Zanzibar mechi ya fainali na RS Berkane hao hao aliweka mchango wake. Na amekuwa akifanya hivyo hata kwa vilabu vingine. Kwa hiyo hii ni kudhihirisha yeye ni kiongozi wa wote, na ndio maana hata alipokuja kuishawishi uongozi kwenye swala hili tuliona kuna tija, na ikizingatiwa tena hapa mashabiki wa Singida Black Stars wanisikilize vizuri. Singida haijawahi kuwa na tatizo lolote au haikuwahi kuwa na shida yoyote kwenye eneo la usajili, kutafuta wachezaji wazuri. Mpaka tunafanya maamuzi haya tayari tunayo replacement ya Jonathan Sowah. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, watamsahau Sowah haraka mno, kwa sababu kwa namna ambavyo tunaendelea na kipindi hiki ni kipindi cha dirisha la usajili, tumeshapata mbadala wake na kila kitu kinaenda sawa. Tuko very safe technically.
Sawa, Hussein Masanza, kabla sijakuacha nataka nirudi pale ambako mmemtoa mchezaji Jonathan Sowah bure kwenda Simba. Endapo Simba ama klabu nyingine yoyote ikaja kumtaka mchezaji mwingine wakakaa naye na wakakubaliana naye vizuri, nyinyi mtamtoa bure kama ambavyo mmemtoa Jonathan Sowah kwenda Simba?
Sasa ni masuala ya utashi, yani haina maana sasa kwamba ndo kila mchezaji akitakiwa tu hivyo na kaka. Sasa sisi tutabaki na nini? Maana sisi wachezaji wetu wote wazuri. Kwa hiyo sio rahisi hivyo. Nadhani ni mazungumzo na mahusiano mazuri aliyokuwa nayo rais wetu pamoja na mlezi wetu pamoja na rais wa klabu ya Simba ndio ametufikisha hapa. Kwa hiyo sisemi kwamba eti itakuwa ni rahisi hivyo kwamba mchezaji akihitajika tu kwamba hapana.
Okay.
Lazima kuwe na mahusiano mazuri, lazima kuwe na dhamira nzuri, lakini pia lazima kuwe na utashi, utashi wa moja kwa moja kutoka kwa uongozi au kwa mlezi. Ndivyo mambo kama hayo yanaweza yakafikia hapa. Chochote tunachokifanya tunakifanya kwa interest ya timu yetu ya Singida Black Stars, kwa interest ya mpira wetu wa Tanzania, kwa interest ya ligi yetu ya Tanzania.
Asante sana Hussein Masanza kwa ushirikiano wako bora kabisa uliotukuka, na nikutakie weekend njema mzee wangu.
Nanyi pia ndugu zangu.
Haya. Hii inahitaji tena maswali ndugu yangu Mnolela, si unatiririka tu.
Hii mimi kutiririka kwa sababu maswali ambayo yalikuwa mimi hata ningeuliza kidogo yalikuwa yanaendana na teacher, lakini mimi binafsi Maziku, kwenye kutiririka kwangu ni kwamba nimemuelewa vizuri Masanza, lakini mimi kuna kitu akiniingia akilini hata kidogo.
Hebu tujaribu kukiingiza kitu gani?
Yani hapa wanawaweka katika sehemu gani washabiki wa Singida Black Star? Kwa sababu washabiki wa Singida Black Stars wao wanaamini timu yao ina uwezo wa kuchallenge hivi vigogo Simba, Yanga, idha Azam kwa kile walichokionesha kwenye msimu uliopita. Na unavyokuwa mshabiki wa timu kama Singida unaamini kuna siku na wewe unaweza timu yako ukaja kuwa bingwa siku moja wa ligi, na unaamini kwamba ili wewe sasa uweze kufanya vizuri na uje siku moja kuwa bingwa kwenye ligi, lazima wewe uwe bora na wapinzani wako wawe dhaifu ili wewe uweze kuwa champion au wewe kufanya vizuri zaidi kwenye ligi, si ndio? Sasa hiki walichokifanya Singida kiakili tu ya kawaida, mtazamo wa kawaida, maana yake wao wapo lazi wawe dhaifu alafu wamuimarishe mpinzani. Sijui umenielewa hapo Maziku. Kwa sababu kitendo cha wao Singida walivyokuwa na Jonathan Sowah, obviously ni mchezaji ambaye alikuwa anachangia ustrong wa Singida. Yani kwa timu dume, timu tishio. Unaona kwa mfano kama ile nusu tunazungumza ya CRDB, Jonathan Sowah ndo mtu ambaye ali outshine kabisa Simba kwenye ule mchezo. Sasa silaha yako muhimu kama ile unaenda kumpa mshindani wako wa ligi for free.
Yaani at least mimi ningeambiwa
Field na upunguza ukali wa maneno, tumia bure.
bure. Unaelewa vizuri? Huyo ndio silaha yako ya maangamizi. Unaenda kumuimarisha mpinzani wako kwenye ligi, umeelewa, kwenye makombe yote ya ndani, unaenda kumpa bure huyo mpinzani wako. Umeelewa, silaha yako bora ya maangamizi. Sasa okay, tukisema kwamba Singida hawapo serious tutakuwa tunakosea kwenye hili. Mimi nikisema kwamba Singida wanawakosea washabiki wao nitakuwa nina shida.
Wanawakosea vipi kwamba biashara isifanyike Mnolela?
Sio biashara hii.
Yaani watu shona kina Ronaldo wanaondoka kwenye vilabu.
Wanauzwa, watu wanachukua hela.
Bwana.
Sasa hii bure, yani mimi wangesema Masanza angesema kwamba tumemuuza, wala nisingekuwa na shida, kwa sababu mimi naijua Singida ni feeder club. Ni timu ambayo inategemea kuuza na kununua, si ndio? Tuuze bei nyingi tununue kwa cheap. Sasa ukiniambia Jona, unajua Jonathan Sowah ni bidhaa ile, si ndio? Yaani hata kama basi Simba hawajaja na hela. Wewe unafikiri Sowah ukimweka hivi sokoni, bwana huyu tunauza, hata timu za nje ngapi zitakuja kutoa hela?
Wao wameamua kumsaidia Simba, wamempa bure.
Ndio iko ninachosema. Kwa maana sasa hawa Singida watuambie kwamba wao wapo kwenye ligi sio kwa sababu ya kushindana. Wapo kwenye ligi kwa sababu tu ya kunogesha nogesha ligi. Umenielewa vizuri?
Ticha Tiga, na hii ipo kwenye orodha ya vitu vinavyoifanya ligi kuonekana professional.
Naam. Yes, ipo. Si mwafaka umepatikana.
Ya kupeana bure.
Ndio maana wakati ule mnazungumza biashara mimi nikacheka kwa sababu kuna mtu alitaka kusema biashara akasema biashara. Kwa hiyo inaweza ikawa ni biashara sio biashara.
Sio biashara.
Yes, lakini all in all swala la msingi ndio lile ambalo hata mimi nimemuuliza, ambalo mwenzangu pia Mnolela hapa ana doubt. The same league ambayo mnatakiwa kushindana, nyinyi ni wapya tukiwa terms kwamba ni waleta mapinduzi muondoe falme ya Simba na Yanga kwenye utawala wa soka la ndani. Lakini silaha yako ya maangamizi, the weapon of destruction, unampa opponent akudhuru wewe. Sasa hapa ndio kidogo nilipokuwa naleta doubt, lakini zikishatajwa figa kubwa zilizo juu ya mpango huu, kuna pahala unaelewa afu unakubali kwamba sasa ngoja tuipokee hivyo. Jonathan Sowah sio tena player wa Singida, ni player wa Simba baada ya zile figa zinazotajwa.
Sawa. Singida Black Stars.
Na Maziku, kama tutakuwa tunaenda kwa figa kama alivyozitaja yani teacher, yani tunafanya hizi biashara, timu zetu zinaenda kwa figa, tuna changamoto basi kubwa sana ya ligi yetu kufika tunakotaka kufika.
Kwa nini?
Kwa hizo tukiruhusu figa, changamoto kubwa. Kwa sababu yani sisi tunazungumza hivi kwa sababu yani sisi kila siku tunasema yani inatakiwa ziibuke timu zingine ziwa challenge hawa Simba na Yanga, wala isiwe kila siku wao. Sasa Singida the way ambavyo wamekuja kwenye msimu ulioisha na sajili wanazofanya, walivyopata nafasi ya kwenda unajua kwa mfano kama hapa sisi hatudili tu na ligi. Hii timu ipo kimataifa. Sijui unaelewa Maziku.
Kombe la shirikisho
Na hii kimataifa ili tuendelee ku maintain zile nafasi zetu za juu nne tunazopeleka timu, maana yake tunahitaji point ya hizi timu pia kama Singida tuzipate. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Singida watakapofanya vizuri pia kimataifa, maana yake na sisi ligi yetu inazidi kusogea, tunazidi kujiongezea alama. Maana yake nini? Maana yake tunahitaji Singida strong. Na Singida strong ndo hiyo ambayo ina Arthur Bada tu, pia ina hiyo Jonathan Sowah. Sasa Arthur Bada umemuuza, hiyo sina shida, umechukua hela.
ambao wote wanauzwa.
Sasa tuna timu nyingi teacher, kwa mfano combination ya Arthur Bada na Sowah ilikuwa imesha click, huyu 9 au 10. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Unawatoa wote, alafu timu hii inaenda kushiriki mashindano makubwa ya kimataifa, mashindano ambayo huko huko kuna kina Wydad Casablanca ambao umeona kina Rocha Zizikitwa na Kanchi. Umeelewa vizuri? Unataka uende uka challenge. Timu nyingi kitaalamu katika wale unaotoa angalau mmoja mmoja abaki, au kama imekulazimu kutoa wote ndio imekuja hela ya maana ambayo unasema dai siwezi kuiacha. Sasa huku umechukua hela, huku wengine umegaa tu bwana, nenda bwana, Maziku.
Sawa bwana.